Ni ofa bab kubwa na msimu mpya wa mwaka 2021. Si wengine ni Link Tanzania wanakuletea punguzo bab kubwa la viwanja.
Siku za hivi karibuni kumejitokeza changamoto ya matumizi ya vifungashio vya plastiki aina ya tubings visivyokuwa na sifa na hivyo kutokukidhi matakwa yaliyowekwa na Shirika la Viwango Tanzania TBS. Vifungashio hivi kwa sasa vinazalishwa kwa wingi na kwa ukubwa mbalimbali na vimekuwa vikitumika kama mifuko ya kubebea bidhaa sokoni na kuleta dhana kuwa mifuko ya plastiki iliyokuwa imepigwa marufuku imerudi kivingine kama vifungashio. Kwa sasa hivi mtakubaliana nami kwamba mifuko ya plastiki inarudi kwa mgongo wa vifungashio. Kwa hiyo nitumie fursa hii kupitia kwenu wanahabari kuendelea kusisitiza kwa Watanzania, wazalishaji, wasambazaji na wauzaji wa mifuko hii ambayo inatumika kama vifungashio kwamba wazingatie sheria na kanuni. Vifungashio vinavyoruhusiwa katika matumizi mbalimbali kama vile vyakula, sekta ya kilimo, huduma za afya na usafi vinatakiwa kukidhi vigezo ambavyo vimewekwa na Shirika la Viwango Tanzania TBS. Kwa baadhi ya vigezo ambavyo vimewekwa, vinatakiwa vifungashio hivyo viwe na unene usiopungua microns 30 kwa upande mmoja au 60 kwa pande mbili. Lakini pia vifungashio hivyo vinatakiwa kuwa na lakiri seal, ikimaanisha kwamba kifungashio hicho kinatakiwa kifungashwe na anayefungasha bidhaa yake ili kuuza kabla ya kwenda sokoni. Na tatu, viwe na alama ya mzalishaji au anayepakia bidhaa. Na hili nitatoa ufafanuzi pia. Mnaweza mkasema sasa wale wafanyabiashara wadogo wadogo wa sokoni watawezaje kuwa na seal? Ni kwamba na wenyewe wananunua kutoka kwa hawa wazalishaji na wasambazaji. Kwa hiyo hata kama kikiwa ni kidogo kiasi gani, tunatakiwa viwe na seal ya kuonyesha kwamba kimetengenezwa au kimekuwa imported na kampuni au taasisi fulani. Lakini pia vifungashio hivyo vinatakiwa kuwa na alama ya ubora ambayo imetolewa na TBS. Kwa hiyo kama nilivyoeleza hapa awali kwamba kumekuwa na vifungashio vinavyotumika kama vibebeo vilivyozagaa madukani, sokoni na maeneo mbalimbali, na hivyo ninawataka wasambazaji, wazalishaji wa vifungashio hivi na waagizaji kuacha mara moja kuzalisha, kusambaza, kuuza na kutumia vifungashio hivi. Naomba nirudie tena, ninawataka wasambazaji, wazalishaji na waagizaji kuacha mara moja kuzalisha, kusambaza, kuuza na kutumia vifungashio ambavyo havina viwango vya TBS. Lakini pia nataka kukiri kwamba tumepokea, Ofisi ya Makamu wa Rais, tumepokea maombi ya wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wametueleza kwamba wana shehena ya vifungashio hivi, na kwa kuwa serikali ya awamu ya tano chini ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli tunathamini mchango wa wafanyabiashara wadogo hususan katika juhudi zao za kujiongezea kipato katika kupambana na umaskini. Kwa hiyo nimeamua kutumia mamlaka niliyopewa kutoa kipindi cha miezi mitatu kuanzia leo ya tangazo hili kuhakikisha kwamba vifungashio vyote visivyokidhi viwango vya ubora havipo sokoni. Kwa hiyo leo ni tarehe 9 Januari, Feb, March, April. Kwa hiyo wana miezi mitatu, kwa sababu kuna watu wanasema tayari shehena ziko bandarini, kuna wengine wametueleza shehena tayari zipo katika magodauni yao. Kwa hiyo ninatoa muda wa miezi mitatu tu. Baada ya hapo hatutatoa tangazo lolote au tamko lolote, bali serikali itaendesha operesheni maalum ya kuwabaini wanaozalisha na kusambaza vifungashio visivyokuwa na ubora na kuwachukulia hatua kali. Na bahati nzuri DG NEMC yuko hapa, wala hakutakuwa tena na tangazo au tamko la waziri. Kuanzia leo utahesabu miezi mitatu. Miezi mitatu ikipita, fanya operation katika maeneo yote ya Jamhuri ya Tanzania bara na uchukue hatua. Lakini si vibaya pia kama utakuwa unarudia taarifa Tangazo kukumbusha tu kwamba si maana Watanzania pia saa nyingine kuna ile kujisahau. Lakini kuna jambo kubwa mnaweza wanahabari mkaniuliza, sasa mnapopiga marufuku vifungashio visivyo na ubora, mbadala ni upi? Nataka kuwatoa hofu wa Tanzania kuwa hapatakuwa na upungufu wa vifungashio vinavyokidhi ubora baada ya kipindi hiki cha miezi mitatu kuisha. Kwa sababu jana tulikuwa na kikao na TBS, wana kazi data ya wazalishaji wa kutosha ambao wataweza kuzalisha au kuagiza vifungashio ambavyo vinakidhi ubora na kukidhi mahitaji ya nchi nzima. Kwa hiyo wala kusiwe na wasiwasi kwamba sasa kwa mfano wale wanaotaka kuuza karanga wataweka karanga zao wapi, wanaouza zile mboga mboga ndogo, hakutakuwa na hiyo changamoto kwa sababu tayari wazalishaji wa kutosha wapo. Na nitumie fursa hii kuwaasa wazalishaji, waagizaji na wawekezaji wa ndani kuchangamkia fursa hii kwa kuzalisha vifungashio vyenye kukidhi viwango nilivyovibainisha. Lakini pia natoa wito kwa wazalishaji na wawekezaji wa ndani ambao wangependa kupata ufafanuzi zaidi na mwongozo kuhusu suala hili kuwasiliana na Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC pamoja na TBS. Na nimalize kwa kusema kwamba ni wajibu wa kila mmoja wetu kulinda na kuyatunza mazingira kwa ajili ya ustawi na maendeleo ya kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Hii haina tofauti na ile mifuko ambayo tulipiga marufuku, mifuko ya plastiki. Kwa hiyo tunachotaka hizi bidhaa kwanza, hata ambao watakuwa wanazalisha hizi za vifungashio, maana yake wanatakiwa kukidhi sasa viwango vile ambavyo vimewekwa na TBS. Microns 30 kama ni upande mmoja, 60 kama ni pande zote mbili. Kwa hiyo pia vitakuwa na nembo ya huyo mzalishaji. Kwa wala sisi hatutakuwa na ugomvi na wafanyabiashara wa sokoni, kwa sababu na wenyewe wananunua kutoka kwa wazalishaji na waigizaji. Kwa sasa hivi tunaweza tukasema unafumba macho hii, lakini mbaya zaidi sasa unakuta sasa mtu akishanunua mzigo wake sokoni anaingiziwa hivi. Sasa hii kuna tofauti gani na mfuko wa plastiki ambao tumeupiga marufuku? Nadhani mmetuelewa tunachokieleza. Kwa mifuko hii sasa hivi imeanza kuzagaa. Unaweza ukasema huu unaweza kidogo ukauvumilia. Lakini mbaya zaidi sasa wamekuja kwa viwango vile vile ambavyo tulivipiga marufuku. Hatutaki kwa sababu you are right. Kwa sababu tulishasema mifuko isiwepo. Ukishafunga hivi, huyo mtu anatakiwa kuingiziwa kwenye si ndio jamani? Sasa inarudi kwa mgongo wa vifungashio. Hichi sio kifungashio, hichi ni kibebeo, lakini hiki tunakubali ni kifungashio. Lakini kifungashio hiki pia tunataka kikidhi viwango vilivyowekwa na TBS. Kwa hapa kuna hoja mbili, kifungashio na kibebeo. Tena hivi hapa katibu mkuu, lakini ndio hiyo tu hapo. Hii hapa itakiwa isionekane. Hiki ni kibebeo kabisa. Hiki ni kibebeo, hiki sio kifungashio. Kwa hiki NEMC mimi nakupa mamlaka, endelea kuwakamata. Hiki ni kibebeo. Kifungashio ni hiki. Sawa ndugu zangu. Ukiangalia kanuni hizi za ambazo zilipiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki, ilitoa exceptions. Kwa Kiswahili niiteje? Ilitoa is it msamaha? Kwamba mifuko ya plastiki ilipigwa marufuku isipokuwa kama vitatumika vifungashio kwa matumizi ya bidhaa za kilimo, masuala ya chakula, afya. Kwa hiyo ni kukawa na mchakato wa TBS sasa kuweza kutengeneza viwango, na tunafurahi kwamba TBS wamesha kamilisha hiyo kazi. Kwa hiyo ndio maana tunaposema sasa tunakuja kutoa siku 90 kwa sababu kazi pia imekamilika ya kutengeneza viwango vya vifungashio husika. Na pia unajua hivi vitu vya kujaribu kupambana na matumizi ya mifuko ya plastiki unaenda hatua kwa hatua. Ndio maana nimesema tulifanikiwa sana kupambana na mifuko ya plastiki. Vifungashio sheria iliruhusu viendelee katika maeneo hayo manne. Kwa hiyo lakini sasa tumeona vibebeo vinarudi kwa mgongo wa vifungashio. Kwa hiyo ndio maana napiga marufuku vifungashio visivyo na ubora ili sasa tuweze kujikita Katika vifungashio vyenye ubora. Kwa hii siku 90 ninayotoa mimi ni kwa sababu pia TBS wameshakamilisha viwango vinavyohitajika, na ndio maana nimetoa wito sasa kwa wazalishaji na wawekezaji kuwasiliana na NEMC na TBS ili kuweza kupata maelezo zaidi ya jinsi gani ya matakwa ya viwango vya vifungashio vinavyokubalika kisheria. DG NEMC kama unataka kuongeza. Lakini kubwa pia hizi siku 90 Chidawali, nikwambie kwa nini nimeamua kuzitoa. Sitaki kuathiri wafanyabiashara wadogo wadogo ambao kwangu mimi ndio wananchi ninaotaka kutowaathiri. Kwa sababu hawa ukishasema piga marufuku, hizi nyanya, hizi karoti anaenda kuziweka wapi? Yule mtu anauza karanga anaenda kuziweka wapi? Yule mtu anauza ubuyu na kashata anaweza kuweka wapi? Kwa hiyo lengo la serikali kutoa hii grace period ya miezi 3 ni kutaka pia kuzingatia hali halisi ya watu wetu ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, kwa sababu wale ni watumiaji wa mwisho. Ndio maana tunataka kuwabana wazalishaji ili sasa hawa watu wanaonunua mwisho wa siku wanunue vifungashio ambavyo vina ubora. Na serikali kama unavyosema, inapokuja swala la Mtanzania mjasiriamali mdogo, lazima pia kidogo tuseme tunatoa msamaha, kwa sababu ni masharti, ni mamlaka ambayo nimepewa kisheria.
Ni ofa bab kubwa na msimu mpya wa mwaka 2021. Si wingine ni Suitlink Tanzania wanakuletea punguzo bab kubwa la viwanja. Badala ya kulipia milioni 2.5 kwa awamu mbili, na sasa utalipia milioni 2 tu kwa awamu mbili. Ofa hii ni ya muda, wai sasa. Kati ya viwanja 300 vimebaki viwanja 100 tu. Mradi wetu upo Vikindu mjini, kilomita 1 kutoka barabara ya Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali za serikali, shule za serikali, bila kusahau barabara zinapitika masaa 24. Viwanja vyetu ni tambarare vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na utapatiwa nyaraka zote za serikali. Kwa maelezo zaidi tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, Suitlink Tanzania. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0654773967 au 0687830405. Nyote mnakaribishwa. Timiza ndoto zako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.